Niko katika pita pita zangu hapa ofisini nikakutana na kitu hiki. Unaona? Unaona hii, nikusogezee kabisa hii, umeiona? Hii hapa ni asali. Sasa nilivyoiona hii asali, tena zipo nyingi. Kuna nyingine hii hapa. Nyingine hii hapa. Unaona? Hii nayo ni asali, unaona imebaki kidogo. Hiki ni chumba ambacho tunakitumia kwa ajili ya dressing. Dressing. Hiki ni kitanda unakiona hapa. Hiki ni kitanda ambacho tunatumia kwa ajili ya kuwasafisha watu ambao wana vidonda ambavyo ni vikubwa, vinahitaji uangalizi wa makini sana. Mtu sio na kidonda unakaa tu nyumbani upate huduma, kwa hiyo tunawaleta hapa. Kwa hiyo hapa tunawasaidia kuwatibu vidonda, kuwasafisha na kuwafunga wagonjwa ambao wana vidonda. Na ni chumba pia tunakitumia kwa ajili ya upasuaji mdogo mdogo wakati mwingine mara moja moja. Sasa asali unaweza kujiuliza nafanya nini hapa? Asali tunaitumia kwa sababu tunapokuwa tunatibu vidonda kwa kutumia asali vinapona haraka sana. Kwa sababu tunapo apply asali pale, wale bakteria ambao wanashambulia kidonda wanaacha kushambulia kidonda, wanashambulia asali, tunapumbaza pale. Kwa kidonda kinapata nafasi nzuri sana ya kupona. Kwa hiyo hata wale ambao wana vidonda ambavyo ni vya muda mrefu havijapona, ambao pengine wamejitibu hawajapata ahueni, unaweza kutumia mfumo huu hapa, ili mradi tu kuwe kuna mazingira ya usafi mzuri, and then kidonda chako kitapona. Sasa turudi katika hii hoja ya asali. Asali kwa nini nimeiona na nikaona ni vizuri nikumegee kidogo. Ngoja sasa nitoke ofisini, wakati huo tunaendelea kupashana habari kidogo kidogo, au sio bwana? Ndio hivyo, haya maisha ni kuambizana bwana. Haya, iko hivi. Asali ni nzuri na ina manufaa mengi kama ambavyo nimekuambia hapo awali, hata ofisini, kazini tunazitumia sana. Lakini asali bwana ni hatari sana na ni sumu. Unaweza usiamini, lakini nakwambia wewe hapo. Sasa wewe kuwa mbishi, lakini nisikilize. Asali ni sumu kwa watoto chini ya mwaka mmoja. Usithubutu kumpa mtoto chini ya mwaka mmoja asali. Kwa sababu gani? Asali bwana, pamoja na manufaa iliyonayo mwilini, ina nishati ya kutosha, ina protini, ina wanga, ina madini chuma na faida mbalimbali. Lakini kwa mtoto chini ya mwaka mmoja ina madhara makubwa sana. Nitakumegea, usiwe na wasiwasi. Katika asali kuna bakteria. Wale bakteria wanaitwa Clostridium botulinum. Hawa bakteria ni bakteria hatari sana. Mtoto mdogo chini ya mwaka mmoja anapokuwa amekula hii asali, wale wadudu bakteria hawa wakaingia katika tumbo lake, kwa sababu ya udogo wake na utumbo na tumbo halijakomaa, basi anashindwa kuwaharibu wadudu hawa, wanapelekea kuleta madhara makubwa sana katika mwili wake. Inapelekea mtoto anapata homa, anapata kifafa, anaishiwa nguvu, na wakati mwingine mtoto anaweza kapooza hata mwili. Mtoto huyu anakuwa na dalili za degedege na baadaye inaweza kupelekea kifo. Na mtoto katika hali hii kumtibu ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na kibongobongo unaweza ukaandika maumivu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, nawashauri wajukuu zangu ambao mna watoto wadogo na mnapenda asali, msiwape watoto wenu wadogo. Ni hilo tu, niwatakie siku njema.